Hebu naomba nipasie zile nguo pasi.
Lakini mume wangu, una siku ya tatu sasa hukuwepo humu ndani. Ndo kwanza umerudi jana usiku. Leo tena unataka kutoka?
Sawa, leo ni siku ya mapumziko lakini mimi sijisikii kukaa nyumbani. Ndio maana nataka nitoke. Niende sehemu nikatulie, nika refresh kwanza akili yangu.
Lakini kwa nini unanifanyia hivyo? Ndani ya siku tatu zote nipo tu nimekaa peke yangu. Mimi nimekumisi eti. Nahitaji kuwa na wewe. Nahitaji kutulia na wewe siku ya leo. Kwa nini unanifanya nikose amani? Kwa nini unanifanya nikose raha kwenye vitu kama hivi jamani?
Wangu wanachekesha sana ujue. Yaani mimi nikutimizie wewe kila haja unayohitaji.
Mimi sidhani kama leo ni siku ya kazi. Leo ni siku ya mapumziko. Ni siku ambayo unatakiwa kukaa nyumbani na familia yako. Unatakiwa kuwa na mimi. Mimi nimekumisi jamani, usinifanyie hivyo.
Nataka kujua kitu kimoja tu, mambo asiwe mengi. Utanipigia pasi au hautonipigia pasi?
Samiri, hivi unajua mimi ningekuwa kama wanawake wa huko nje, ningelipiza kile unachokifanya. Lakini mimi sijafundishwa hivyo. Mimi nimefunzwa eti. Siwezi kulipiza ujinga wala uchafu. Nakupenda. Wewe ni mume wangu. Tumefunga ndoa mimi na wewe. Siwezi kukufanyia vitu vya ajabu. Unaponiambia hivyo, unategemea mimi niende wapi? Nani amalize shida zangu? Nani akizi haja yangu? Samiri, wewe ndio mume wangu. Wewe ndio unatakiwa kunitimizia haja ya ndoa pale mimi ninapohitaji. Kwa nini unaninyanyasa? Basi sawa. Naomba unisaidie tufanye hata mara moja tu, alafu nikupasie nguo uondoke. Tafadhali.
Kwa masharti. Ni mara moja tu. Mara hiyo moja tu.
Asante. Samahani, wacha nikutoe.
Asa shida nini au kipi kilichange mpaka uniache mimi, au ulikuwa unipendi? Shida nini, kipi kilichange mpaka uniache mimi, au ulikuwa unipendi? Sawa, mimi nalaumu moyo uliokupenda. Haya, wenione poyoyo.
Mwanangu, mimi nasikia maneno mengi, malalamiko mengi mno kuhusu wewe na mkeo. Nilikuwa tu sijapata muda wa kuja kuwasikiliza. Lakini leo angalau nilipata muda nikasema nikimbie hapa nije niwasikie, na hasa kutoka kwako. Je, haya unayosikia yana ukweli gani? Maana nasikia kwamba wewe unamnyanyasa sana mkeo. Hamuishi vizuri na mkeo. Mwanangu, ndoa yenu nyinyi ina muda mchache sana. Hamna muda mrefu toka mfunge ndoa. Lakini mambo unayosikia utazani nyinyi mmeishi miaka mingi mingi kweli kweli. Mwanangu, huoni kama ni aibu? Na hasa kwa nini umnyanyase mwenzio? Ana shida gani yule mpaka umnyanyase? Ina maana wewe ulivyomuoa ulikuwa unategemea nini? Si mje muishi vizuri na mpate na watoto, si ndio? Sasa imekuwaje? Mbona kuna mabadiliko ghafla mwanangu?
Mama, kwanza mimi niseme sijui mke wangu alikuwa na maana gani kukwambia hivyo. Mbona mimi sijawahi kumbwatiza hata siku moja? Yaani hivyo vitu unavyoniambia ni vigeni kwangu. Mimi sijawahi kumbwatiza na tunaishi vizuri tu hapa ndani.
Kwa hiyo ina maana yeye anakusingizia. Na akusingizia ili iweje? Kuna nini kinachomfanya mpaka akusingizie? Yaani kila siku awe analalamika, atoke huku aje kule, mimi mume wangu ananifanya hivi, mume wangu ananinyanyasa, mume wangu kuna moja kuna mbili. Kuna nini? Na wakati yeye alikupenda mwenyewe mpaka mkafunga ndoa. Kwa nini kwa muda mchache huu uanze kusingizia hayo mambo?
Sawa mama. Mimi nimekuelewa.
Na nitajitahidi kama kuna upungufu wote ule ambao upo kuweka sawa. Japokuwa kuna muda yeye mwenyewe pia anakuwa na kaujeuri fulani hivi. Kwa hiyo ninapojaribu kumuelewesha, labda yeye ndo anaona kama mimi nakuwa namnyanyasa. Ila usijali mama, mimi nimekuelewa vizuri sana.
Mwanangu, sio maisha haya, sio maisha. Sio maisha ya ndoa. Hata sisi wazazi wenu tulikotoka kulikuwa na migongano, lakini isizidi kama hivi mnavyofanya nyinyi. Huu ni udhalilishaji mwanangu. Tambua yule ni mkeo, mkeo wa ndoa. Mna dhamana kwa Mwenyezi Mungu mwanangu. Hebu acha hivyo vitu.
Mama, mimi nimekuelewa na usijali. Sisi tunaishi vizuri tu hapa. Ukiwa na amani kabisa.
Haya sawa mwanangu, mimi nashukuru. Kama kweli ni hivyo, mimi nashukuru. Lakini pia nawaombea kwa Mwenyezi Mungu muendelee kuishi vizuri. Hayo ya nyuma kama alikuwa basi muyaache. Sawa mwanangu.
Sawa mama.
Wote ni nani?
Jina langu Subira.
Subira. Mni surprise hapa ulipopiga magoti hapa. Umeelewana nani wewe?
Mimi nimeona na wazazi wangu wawili.
Wote wawili. Baba na mama.
Baba na mama.
Una maadili mazuri sana. Mni surprise. Maana mabinti wa sasa hivi wajeuri, lakini wewe piga magoti hapa mbele yangu mimi. Umeelewa vizuri sana. Umesema unaitwa Subira. Basi endelea kuwa ni subira hivyo hivyo. Usiwe na haraka. Haraka haraka ina baraka. Usipende kukimbilia mambo.
Sawa babu.
Subira yavuta nini?
Yapita heli.
Vuta heri. Sawa. Haraka haraka ina baraka. Kuwa na subira hivyo hivyo. Nimependa kabisa kwa timu wako. Ndivyo dingano na mene. Wakunkongo mbona na mene. Nikukuona kabisa. Ni sentimila yangu. Una maadili mazuri sana. Kizazi hiki enzi unkute binti ananyenyekea mkubwa kumpa maji kupiga magoti. Wajigijigi na mene. Hivyo wengi majeuri.
Haya, asante.
Yaani mimi nimekuja juzi tu lakini umeniingia kwa moyo. Yaani umenishiba kabisa. Si unanielewa? Umenielewa vizuri? Unapika nini leo kule?
Kule kuna pika ubwabwa,
Na mboga gani?
Maharage, nyama na mboga za majani.
2, 3. Wow. Wewe unapenda maharage. Bakuli yangu utajaza basi.
Usijali babu.
Fanya hivyo. Chap chap.
Sawa babu, mimi naenda jikoni.
Sada, unawaamini hawa?
Yaani udugu wangu kuhusu swala la kuamini watoto, ondoa shaka. Yaani usione hivyo vimili vyao vidogo vidogo vyembamba vyembamba, akili zao ziko tofauti, yaani wamejaa hivi.
Wako juu juu kapo vulabia. Yaani hawa watoto ninawaamini. Kazi wanaiweza, wanaiweza mpaka wanaiweza tena.
Kweli?
Yaani shoga yangu kazi niachie mimi. Hawa watoto wako vizuri. Yaani ondoa shaka kabisa.
Safi kabisa. Kama ni hivyo, hapo sawa. Maana tusije tukabeba watu ambao kesho wakatuletea madhara. Sijui unanielewa? Unajua kwenye hii kazi mimi nipo serious. Tena sitaki masiara kwenye kazi, unanijua vizuri. Makambo ya boy ngala lingakate. Soki bayebi kosala misala. Biso tolingi mbongo, toza na posa ya mbongo. Oyoki nga bien?
Yeah.
Okay.
Yaani udugu wangu shoga yangu, unaona kupendeza kwangu kote huku kung'aa hivi? Ni hawa. Hawa watatu hao. Watoto wananiingizia pesa mpaka na vurugwa mwenzako. Yaani kuanzia wiki hii mpaka wiki ijayo mpaka wiki ijayo mpaka wiki ijayo. Mimi mwenzako kwa mwezi kuingiza milioni 5 sioni ajabu. Hawa watoto hao. Yaani wako vizuri, nikiwakosa nitaumwa wewe. Hey. Hawa watoto nawaaminia. Yaani kwanza wewe mwenyewe tu wananikubali na walipa vizuri. Sina bababa katika malipo. Au unasema uongo? Naaminia watoto kazi wanaiweza, yani mpaka wanaweza. Yani kuhusu hilo swala ondoa shaka. Kazi tutaifanya, mambo yataenda vizuri kuliko hata unavyotarajia.
Sawa sawa. Wanavyoonekana ni wakuku wa kienyeji.
Kama hicho kipo vizuri hicho. Hata hicho sio mbaya. Yaani usiwadharau kwa mwili wao ukaona wembamba. Wako vizuri hawa watoto. Hey. Wateja zangu wenyewe wananiaminia. Mimi sitaga show mbovu. Nikileta mali naleta mali kweli. Siletage mali hizo za kuozaoza na kuokota kota mitaani huko washamba washamba. Mimi naleta mali kweli. Unaona hichi kimekuja juzi. Kiangalia kilivyochangamka. Kiko vizuri. Wewe mwenyewe nadhani unakiona. Si unajua kazi yangu.
Nakiona na kina shepu hiki kikunenepa, shepu inatoka.
Watoto 2000. Nadhani mwenyewe unaona mashape.
Geuka kwanza wewe tuone.
Hem, geukeni aone vizuri.
Geuka.
Kazi wanaiweza hawa. Si unaona mtoto?
Kazi na wewe huyu mbona amekaa hivyo jamani?
Huyo mzoee tu afu wewe mzoee tu ndo alivyo. Sema kwambia ndo ile story yake nilokupa. Mzoee, ila yuko vizuri. Ondoa shaka ndugu wangu. Si unajua tena sinaga shombo.
Aya mama. Eza bien.
Ya umeanza na wewe shoga yangu.
Toza na posa ya mbongo.
Mimi yaani ukifika hapo unanichanganya. Unaweza nikusema mimi nawaza hela tu.
Na we jua bwana.
Mengine hata siyaelewi.
Sasa.
Utanifundisha.
Subira. Kumbe ile siku ulivyokuja kunitukana pale na kunibeza kwamba mimi sina akili, sijui na nini, sina pesa, sina, kumbe kwa sababu ya huyu. Eh?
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 Luka boss ndo katokea wapi tena? Baby. Huo ndo lemba ile nyimbo ya ile aba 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 saka kadumba. Ai kadumba. Ai.
Brother.
Ai.
Ujue unaofanya si sawa. Ujue mimi na moyo kama ulionao wewe. Na anayopitia kuna siku nawe utakuja kuyapitia kama nayopitia mimi. Hapa ni duniani. Huyu ni demu wangu na nampenda sana Subira.
Sasa wewe mbona unyoshi maelezo? Maumivu nitakayopata mimi nini? Ninamuiba mguuni umenichoma sijijui au yani sielewi. Yaani wewe toa maelekezo ambayo mimi nielewe. Huyu mpenzi wako?
Ndio.
Ah.
Mimi simjui.
Subira. Bado unanikataa tu.
Koma wewe, nani mpenzi wako? Unanijua mimi? Baby, huyu unamuonaga tu kule anapitaga basi simjui nani.
Wewe.
Simjui.
Hebu niambie kweli kuna kitu gani?
Ndio kwanza namuona leo, simjui. Na watu anapita paka anapita pita na madumu, simjui.
Yaani mtu atoke from nowhere tu aje hapa aseme mpenzi wake kweli?
Simjui.
Brother. Moyo wangu sio wa chuma. Moyo wangu ni wa nyama.
Eh? Yaani kumbe ulishakataliwa na endelea tena kuendeleza mapenzi. Kumbe mtu shakataliwa tayari.
Nikifa kwa maradhi, jua basi kirusi ni wewe, hata nkijita kitanzi kwa msiba wangu usije. Kumbe mubaya, haiyaiyaiya, kukupenda we ndo nilijua, hey.
Echuchwe kumala kumala kuna ndonga iyai. Echuchwe kumala kumala kuna ndonga iyai. Goya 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 go. Ah, ba. Bembea hii. Bembea. Kijini wakati nafungaga kamba. Inakupeleka na kurudisha kikatika kiuno wa. We. Kijini bwana.
Hadi raha. Siondoke mapema hapa. Wanafanyaje hapa? Ngoja. Hapa hii hapa. We. Alafu ndio lepo tu selili we. Ndio, hivi. Je, ni raha kweli jamani. Toka hii. Mama we. Mama. Mimi shamba kweli, shamba shangoni. Kelele nini? Kaliakoyo. We. Ba. Jamani. Wewe uko na akili. Yaani amepiga nani kwa nondo jashi nondo nini bangili hizi. Kwa kaiko ba. Basi kulija bei hapo tapiga milioni 6. Milioni 6 kile. Wakati kijiji tufunga kamba. Namba tusalidi. Laila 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 watoto wa Neema. Mwana mali laila twende. Namba tusalidi. Wai. Laila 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 watoto wa Neema. Mwana mali laila twende. Waile kaitena hapa. Mama.
Semeni mwanangu, hii hali unaopitia wewe mimi siliziki nayo kabisa. Yaani naumia, nafsi yangu naumia. Mwanangu unateseka sana. Mimi ushauri wangu sasa, dai talaka yako, rudi nyumbani. Mimi niko nyuma yako. Umenielewa? Usimsikilize kwa sababu babako. Babako kashazeeka. Meno yake ishaanza kukata pale alipo. Si unamuona? Hana moja wala mbili pale alipo. Yeye anachong'ang'ania tu anachoona ili jumba. Basi akifika huko asifige wenzie kwamba mwanangu yupo kwenye nyumba nzuri, maisha mazuri nje, lakini ndani unapitia magumu mwanangu. Eh? Lakini babako haona vitu vya kawaida kabisa, tena anachukulia wepesi wepesi tu. Mimi sikubali mwanangu. Mimi niko pamoja na wewe. Sawa mwanangu?
Nimekuelewa shangazi, nitalifanyia kazi.
Sio umenielewa tu, maana na wewe naye mwanangu unavyokuwa na wewe unamsikiliza baba yako. Kila siku unalalamika, unalalamika, lakini babako akija akishakushauri umebaki. Ukishauriwa umebaki. Hebu mwanangu acha hayo mambo yamepitwa na wakati wewe. Wewe binti mrembo kama wewe bado uteseke kwa nini lakini? Eh? Wanaume wapo wengi. Wewe utaondoka leo, kesho utapata mwingine. Utaolewa mwanangu. Riziki zipo tu uko mbele. Mbona umri wako bado wewe? Sasa mimi nataka unisikilize. Chukua haya ninayokuambia. Siku mbili hizi hizi nataka usimamie upate talaka yako.
Siwezi kukupa lawama, ila tambua umeniumiza sana. Nalaumu moyo kung'ang'ana, sijui kwa nini hata nilikupenda sana. Tatizo linilaghai kwa maneno switi switi, chips yai vikuku na pipi pipi, ukaji mwamba fai eti umejidhatiti, kwako ntafurahi, hautaweza kunichiti. Oh, kunichiti. Na nikafungwa nafsi nikakupa imani, moyoni nafasi nikakupa thamani, yani bila wasi nilikupa vya ndani. Leo hunitaki eti sina thamani. Sawa, mimi nalaumu moyo uliokupenda. Haya, wenione poyoyo, swala la kupenda halina mwenyewe. Nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu. Nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu. Oh, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu. Mwanzo niliamini wewe ndo chaguo, wala Dhania utakuja kunisaliti, kunishusha kabla ya kituo, mpaka nashangaa mimi nilichokosa kipi? Mapenzi nilikupa yote, sikukubania, nilijituma. Na wewe siku zote ulinisifia na kukuna. Asa shida nini au kipi kilichange mpaka uniache mimi, au ulikuwa unipendi? Shida nini, kipi kilichange mpaka uniache mimi, au ulikuwa unipendi? Sawa, mimi